Wapendwa, hichi kichwa kinachosema jirani yako ni nani, hili ni swali ambalo unaulizwa wewe, ni swali ambalo ninaulizwa mimi kwamba jirani yangu ni nani? Nisaidie kumuuliza mwenzako, muulize tu, jirani yako ni nani? Unajua kama umtumaini Bwana, kuna vitu vingine utaishi maisha ya uoga kila siku. Tunaenda pamoja kabisa. Yaani kama haumtumaini Mungu utaishi kwa hofu na mashaka. Lakini ukimtumaini Mungu, unajua hata kama kutakuwa kuna aibu, Mungu siku moja atageuza aibu yangu kuwa furaha. Ukiwa unamtumaini Mungu aliye hai. Anayemtumaini Mungu aangalii leo, anaangalia kesho. Kwamba leo acha nitende hii, kwa sababu Yesu yupo, Mungu yupo. Kuna wakati ataitokeza haki yako, ataitokeza tu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninamfahamu mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yesu Kristo. Mnamkumbuka? Si mnamfahamu Yesu? Alikuwa anatenda kwa haki asilimia kubwa sana. Lakini walimfuatafuata wakamuongelesha vitu vingi vya ajabu, vigumu vigumu, lakini aliendelea kutenda haki. Mwenye haki huyu alipelekwa mpaka msalabani. Mwenye haki Yesu akalia, naona kiu. Lakini kwa wengine wakamletea siki, sifongo ya uchungu wakamnywesha. Mwenye haki analia msalabani. Mwenye haki huyu alichomwa mkuki ubavuni, damu na maji vikatoka. Mwenye haki huyu walimvalisha taji ya miiba, maana inachoma kichwa chake, lakini akasema Mungu, nishuke tu hapa niondoke. Alisimama kwenye haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu ni mwenye haki. Mpaka msalabani alibaki na haki yake hiyo hiyo. Analia Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Anasema anajifanya mjanja, anamuita Elia, tuone kama atamuokoa. Wakati wa kifo chake Yesu Kristo, hata yule mlinzi Shaushi aliyemlinda alisema hakika huyu ni mwana wa Mungu kweli. Mwisho. Lakini walikiri. Na mpaka sasa tunamhubiri Yesu Kristo mwenye haki. Bado kuna watu hawaelewi. Hafi tena msalabani, hapigwi tena kwa mijeledi na mkuki, hawana muda wa kumchoma tena mkuki. Lakini Biblia inasema haji tena kama kwanza kwa hali ya maskini, atakuja akizionyesha nguvu zake. Wapendwa, Yesu atarudi. Mtenda haki atarudi. Hata wale wanaomdharau leo watamuona, kila jicho litamuona, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Kipindi wale walikuwa wanamdharau, inawezekana aliambiwa kwamba atafufuka siku ya tatu, akasema hakuna kitu hapa. Wenzetu waliyaona. Na sisi tunasema tena yale yale, atarudi tena, atashuka na mawingu Yesu na watu watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama unaishi maisha na kuna wakati Mungu ataitokeza haki yako tu. Utakumbukwa na Mungu na Mungu atasababisha watu wakukumbuke. Nirudie tena kusema haki yako itarudi katika jina la Yesu. Kabisa kabisa. Mstari wa 8 anasema moyo wake umethibitika, hataogopa, hata awaone watesi wake wameshindwa. Wapendwa, watesi wetu wana mwisho. Hakuna akutesaye atakayekutesa siku zote. Hata kama atakutesa duniani hawezi kukutesa mbinguni, ataishia hapa.